Mariam, hakika wewe ni msichana mzuri sana. Nisamehe Mariam kwa kile ambacho kimetokea. Ile siku Mariam nilikukataza usinivamie huku ukiwa umeshika kisu, lakini hukutaka kunisikiliza. Ona sasa Mariam, nimepelekea umauti wako. Nisamehe sana, sikutarajia kwamba kuna siku itatokea kitu kama hiki, lakini ona sasa umepoteza uhai ukiwa binti mdogo sana, na mimi ndio nimekuwa sababu ya kupoteza uhai wako. Nisamehe. Kwa heri Mariam, kwa heri.
Dadangu mimi. Shemeji dadangu. Shemeji dada. Shemeji dada.
Mwanangu Mponji.
Shemeji dada, shemeji.
Mponji ondoka, umeua mwanangu. Mwanangu unapata nini msibani? Ondoka Mponji.
Mama usifanye hivyo mama. Mama wewe.
Unafuata nini hapa? Oya, umetumwa? Umekuja kumalizia mama. Ondoka bana. Ondoka maeneo haya hapa. Umesikia? Umesikia bro? Ondoka maeneo haya hapa. Kutakuwa na misiba miwili hapa. Ondoka maeneo haya hapa. Ondoka bana. Oya. Ondoka bana. Ondoka maeneo haya. Ondoka bana. Tukutaka. Ondoka. Umetumwa? Unataka kuja kumalizia mama?
Hebu nenda huko. Leo na huzuni gani wewe?
Uone kwanza unafanya nini? Nimekuleta nini hapa? Ondoka.
Una aibu muuaji mkubwa. Dadangu mimi.
Dunia siyo mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Nifa.
Abe.
Mariam.
Abe.
Nani amechukua hela ndani? Uko hapo? Nani? Ah, jamani Nifa wewe. Hela yote unaichukua ndani uko unataka kufanyia nini? Wakati ndio hela yetu ya kula leo. Eh? Mtoto mzuri huaga achukuagi hela bila kuaga, sawa? Eh, watoto wazuri huwa wakichukuaga hela wanaaga, umesikia? Siku nyingine usirudie, sawa? Haya.
Kweli Mariamu wangu. Kweli Mariamu wangu.
Yamepita mdogo wangu, yamepita tu mdogo.
Kweli mama.
Tumuombee tu, tumuombee dua, tumuombee dua,
Kweli mama.
Tumuombee dua. Nyanyuka mdogo wangu, nyanyuka twende.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi zenyewe mabala, unaenda mara unarudi bila, nyumbani unategemewa. Oh, dunia tamara povu na sasa lishaungua, na walimwengu wa sasa wapo kijua mvua. Mjipe.
Dunia siyo mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Mimi nilikuwa nataka sufuria hii hapa ndio nipikie.
Ndio.
Umenielewa? Sasa wewe umechanganya changanya. Sasa kama hizi umezileta za nini? Alafu hivi vyombo hivi vidogo vitakiwa ndio kwenye sinia hapa. Lile kubwa ungeweka hivi vyombo vingine.
Sawa mama. Alafu mama,
Ongea.
mimi nikija kuolewa nataka nizae watoto wawili tu, mmoja wa kiume, mmoja wa kike.
Ndio ndoto zako.
Ndio mama.
Ni vizuri mwanangu. Hata mimi nilikuwa napenda sana niwe na watoto wawili, wa kike na wa kiume.
Ndio.
Hata nilipo baada ya kukuzaa wewe Mariam, nikapambana sana kwenye sala ili nije kumpata mtoto wa kiume.
Ndio.
Wa kiume, wa kike na wa kiume. Lakini baada ya hapo Mungu alinipa huyu. Ila nashukuru kwa sababu wote ni watoto.
Ndio.
Naye pambana kwenye sala, Mungu atakusaidia. Ukija kuolewa upate watoto wa ndoto zako.
Sawa.
Mariam, niambia ulikuwa una ndoto. Uliniambia una ndoto. Una ndoto za kuolewa na kuzaa watoto wawili, wa kike na wa kiume. Sasa kwa nini hujatimiza ndoto zako? Mariam, umeniacha mpweke mama yako. Kubakiwa na mtoto mmoja ni sawa sana kubakia na jicho moja chongo na moja ninaona. Mariamu, kama hautanisikia mimi, umenielewa? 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 Kama hautanisikia mimi utapata shida kwa yule mwanaume, kwa sababu yule mwanaume ana akili. Kwanza yule unajua kaenda shule. Eh? Wewe Mariamu shule umekataa. Mwenzio yule mwanaume kaenda shule. Na ugomvi wenu mkubwa, wewe hujielewi. Eh? Hujielewi.
Mama, hujui ni kitu gani ambacho mimi napitia. Hujui napitia maumivu kiasi gani ndani ya moyo wangu. Kwani mamangu naona kuwa hivi? Hivi unataka mimi nikamwambie nani? Unataka mimi nikamlilie nani? Elimu yake yeye, pesa zake yeye, sio za kuninyanyasa mimi na wewe.
Ila nakupenda mwanangu. Nimekumisi. Nimekumisi Mariamu wangu. Nimekumisi mama. Niliwahi kukukosea mwanangu. Uliniambia Mponji anakutesa. Kumbe yale masiala yamekuwa kweli. Leo masiala yamekuwa kweli mwanangu. Ungeniaga Mariamu. Ungeniaga mamangu. Nimejifunza mimi. Nimejifunza mama Mariamu.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Mama, mimi naona ngoja niende kwa shemeji.
Yeah.
Ndiyo mama. Mama, muda wa chuo umekaribia mama. Hatuna ada. Mama, kweli mimi niache chuo jamani? Huu ndo mwaka wangu wa mwisho mama. Mimi naenda kwa shemeji nimuombe anilipie ada mama.
Hata kama basi angalia hata na plan B mwanangu, hivi jinsi tulivyomfukuza vile Mponji, alafu ndio uende tena kwake mwanangu, eh? Wewe Nifa wewe, eh?
Lakini mama, yule binadamu ataelewa tu. Mimi nitaenda kumuelewesha mama. Mama, hivi unafikiri mimi kweli niache chuo mwaka wangu wa mwisho mama? Hivi unafikiri itakuwaje? Kwa mimi sasa chuo inakuwaje mama? Ndo niache kweli mama, unaridhika kupambana miaka yote hiyo mama?
Hata kama, hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza tufikirie kitu eh. Mimi nitaenda hata kwenye serikalini kwenda kuomba mwanangu, lakini sio tena kwenda kwa shemeji yako.
Mama tena serikalini tena mama, bora mimi niende tu mama.
We Nifa! Nifa! We Nifa! Alifa! We Alifa!
Unatamani usingezaliwa, Unaiona chungu dunia.
Salama. Subiri kwanza. Humu ndani sura yako haihitajiki kuonekanika. Sema shida yako.
Kisha niingie. Namtaka Mponji.
Kutoka Mponji. Subiri kwanza.
Naomba niingie ndani.
Hapana, hairuhusiwi. Yaani katika sura ambazo nimeambiwa zisiingie humu ndani, wa kwanza ni wewe hapo.
Nakuomba. Kimaro, nakuomba.
Hapana.
Naomba ukaniitie Mponji. Naomba niingie ndani.
Hairuhusiwi.
Naomba niingie ndani Kimaro, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Naomba niingie ndani.
Mama. Karibu, shikamoo. Subiri hapa niwaitie Mponji.
Sasa shemeji.
Nzuri.
Shemeji, naomba utusamee.
Sasa hizi Mponji.
Salama.
Shemeji, mimi nilikuwa na shida. Karibia tunafungua chuo. Sasa nilikuwa naomba unilipie ada.
Nifa, nilikwambia mimi maskini jeuri ule ni msemo tu, hakunaga maskini jeuri. Yaani maskini afu jeuri wapi na wapi? Wewe na mama yako si ndio mlinifukuza siku ile kwenye msiba wa mke wangu kipenzi Mariamu?
Tunaomba utusamee shemeji.
Ilikuwa ni ibilisi.
Nasikia mimi bado nina kitu moyoni mwangu. Tena wewe mama, mpaka sasa hivi nina kidonda moyoni mwangu. Wewe ndio ulinifukuza mimi kama mbwa. Sasa kwa sababu mnataka ada ya mtoto, kwa kile ulichonifanyia niombe radhi.
Mama, omba. Msaidie mwanao mama.
Nisamehe Mponji.
Kwa kweli njaa mbaya sana. Eti Mponji nisamehe. Yaani kuniumiza kule kote unaniambia Mponji nisamehe. Huo msamaha utoshi mama. Piga magoti chini. Kama una nia kweli mimi nilipe ada ya huyu amalize masomo yake, piga magoti chini.
Piga mama. Nakuomba mama, piga. Kwa ajili yangu mama, piga.
Na enjoy. Sasa magoti tu hayatoshi. Sitaki nikuadhibu kwa mikono yangu mwenyewe. Nataka ujiadhibu mwenyewe, nikuonyeshe kwamba silaha pesa kisu mzigo. Jipige makofi.
Mama jipige.
Nifa, siku ambayo mnafungua chuo utakuja hapa, pitia hapa uje uchukue hiyo ada yako.
Abe. Asante shemeji.
Umalize masomo yako, sawa?
Asante shemeji. Asante sana shemeji. Asante shemeji.
Unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi zenyewe mabala, unaenda mara unarudi bila, nyumbani unategemewa. Oh, dunia tamara povu, na pesa zalishaungua.
Dunia siyo mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.